Asante sana mpenzi mtazamaji wa Omokenya TV mahali popote ulipo, naomba nikusalimie hujambo, natumai umzima ubuheri wa afya, nami penye nipo kukwema. Karibu katika uchanganuzi wa siasa ili nikueleze vile hali ilivyo, kisha baadaye nitakuwa nachanganua moja kwa moja. Naomba tu uweze kunifuatilia kwa sababu hii kanda naileta chini ya dakika 10. Baadhi ya wabunge waliweza kususia kufika kwa mkutano katika ikulu ya Rais William Ruto siku ya leo. Katika kanda hii tutakuwa tunaangazia wabunge hawa ni akina nani, kutoka eneo lipi, na sababu ni ipi ambayo iliweza kuchangia zaidi ya 30 kukataa kuingia katika ikulu ya Rais William Ruto. Kabla nizame kwa undani, naomba kushukuru wote ambao mnatazama hii kanda mahali popote mlipo, lakini naomba tu nichukue sekunde yako moja kukuambia ya kwamba unapoendelea kutazama hii kanda tukabidhi like, na kuomba tu kwa unyenyekevu na heshima kubwa kuweza kutukabidhi like. Kuna alama ya kidole hapa chini mwa kanda, bonyeza hiyo alama ya kidole kama njia moja ya kutukabidhi like, na ikiwa hauja subscribe na kuomba tu kuweza kusubscribe, kuna kitufe pale chini ambacho kimeandikwa subscribe, lakini unapotazama ikiwa umeandikiwa subscribed usibonyeze kwa sababu tayari wewe ni subscriber. Asante kwa kuzidi kunipiga jeki kwa sababu mbali ambao tumefika ni kwa sababu yako. Lakini ikiwa umeandikiwa kwa kitufe kwamba subscribe, inamaanisha hauja subscribe, bonyeza hicho kitufe ili kuandikiwa subscribed. Lakini kando yake kuna kengele, uponyeze hicho kengele ili kupata kanda zote pindi tu tunapoziweka katika mtandao wetu wa Omokenya TV. Na asante, karibu ili tusonge mbele pamoja. Wabunge hawa ni akina nani? Wabunge katika kaunti ya Kisii, tuseme ni wawakilishi wodi kutoka kaunti ya Kisii waliweza kususia kwenda ikulu ya Rais William Ruto baada ya Ruto kualika wawakilishi wodi. Ikumbuke kwamba katika kaunti ya Kisii tuko na wodi 45, wakaalikwa katika ikulu ya Rais William Ruto, na kuna wale ambao ni nominated ama wale ambao wameteuliwa, lakini zaidi ya 30 walikataa na wale wengine waliweza kuongozwa na gavana wa kaunti ya Kisii Paul Simba Arati. Mkutano huu ulikuwa siku ya leo. Kwa nini walikataa? Naomba niweke sauti zao, sauti za wale ambao ni zaidi ya 30, vile waliweza kuzungumzia vyombo vya habari baada ya kususia kwenda katika ikulu ya Rais William Ruto siku ya Alhamisi, siku ya leo. Tusikize.
We have our own allocation from CRA and our equitable share from the Treasury. No amount of delegations to State House that can increase the amount of money that we get as a county. That is decided by the Senate of this Kenya under the laws that have. So nobody should lie to us that there is a way we can get something more or more a bit of in terms of development as a county or as an assembly from the president by visiting him in State House.
We have listened to so many lies from President William Ruto. We went to Kakamega as a delegation from Kisii. We spoke about the airport, Suneka airstrip. We spoke about the cancer center. He spoke so many other things. We took a lot of rice in his state lodge. And he did say that he was going to do those things that he had agreed on. As we speak, nothing has been implemented.
Umesikiza baadhi ya wawakilishi wodi kutoka kaunti ya Kisii vile wanazungumza, wale ambao waliweza kususia kwenda ikulu ya Rais William Ruto. I want to put this into perspective so that we can understand why a section of Kisii County MCAs distanced themselves from visiting Ruto's State House. Kwa nini baadhi ya wawakilishi wodi waliweza kususia kwenda ikulu ya Rais William Ruto? Point number 1. Matiang'i factor. Ikumbuke kwamba Matiang'i anawania kiti cha urais katika uchaguzi ujao mwaka 2027. Sasa wakaona hakuna haja ya kuenda ikulu ya Rais William Ruto kwa sababu tumebakisha miaka miwili ili uchaguzi ujao uweze kufanyika. Sasa hawawezi kumsaliti mtoto wao na kuenda kwa Rais William Ruto, na wanataka Matiang'i achaguliwe kuwa rais katika uchaguzi ujao wa 2027. Na unaposikiza wanasema ya kwamba kuna bajeti allocation ya kaunti ya Kisii, hakuna haja ya kuenda ikulu kwa sababu kuna hela ambazo zimetengwa Za kaunti ya Kisii ambazo zinastahili kufanya maendeleo. Kwa hivyo kuenda Ikulu hamna haja kulingana nao, kwa sababu kulingana na katiba kuna hela ambazo hutengwa kwa makaunti ambazo zinastahili kuleta maendeleo. Hakuna haja ya kwenda kupembeleza maendeleo vile walikwisha kutuelezea, kwa sababu wangeenda wote hivyo katika mrengo wa upinzani ingeonekana picha mbaya. Akina Rigathi Gachagua watashuhudia, akina Kalonzo Musyoka, Martha Karua, Eugene Wamalwa na wote waseme hii Kisii wanatudanganya, hakuna haja ya kuunga mkono Dr. Fred Matiang'i kuwania kiti cha urais. Sasa wakaamua hawaendi. Zaidi yao ama walikuwa zaidi ya 30. Point number 2, kwa nini waliweza kususia mkutano ulioitishwa na rais katika ikulu yake? Number 2, unfulfilled pledges ama promises. Wanadai kwamba Rais William Ruto amekuwa akienda kule Kisii kila wakati na kuna ahadi ambazo alitoa wakati alikuwa anaenda kule Kisii, lakini hadi kufika sasa wanadai kwamba hazijatimizwa. Cancer Center ingejengwa kule Kisii kulingana nao, lakini hakuna chochote ambacho kinaendelea kufikia sasa. Uwanja wa ndege bado kuanza kurekebishwa, na wamesema hamna haja ya kuenda kuomba maendeleo mengine kwa sababu kuna ahadi ambazo zilitolewa vile wanadai na kufikia sasa bado kushughulikiwa. Hata wangeenda Ikulu ni kupoteza wakati kulingana nao. Hata wakienda Ikulu hakuna vile maendeleo hayo ama ahadi zile ambazo zilitolewa zinaenda kutimishwa. Wakaona hamna haja ya kwenda katika ikulu ya Rais William Ruto. Lakini kuna baadhi ya wawakilishi wodi katika kaunti ya Kisii ambao walienda, na kuna niliona hata waziri wa elimu humu nchini Ogamba Migosi alikuwa miongoni mwa wale ambao ni viongozi kutoka Kisii. Gavana wa ODM ambaye ni Paul Simba Arati naye alikuwa kule, hata Raila Odinga walikuwa kule katika ikulu ya Rais William Ruto wakati wa mkutano huo, na Shadrack Mose naye alikuwa pale, Solicitor General, kuonyesha ishara kwamba kuna viongozi kutoka Kisii walienda na kuna viongozi ambao waliweza kususia. Je, naomba kuuliza swali kabla nitamatishe hii kanda. Kutoenda Ikulu kwa uwakilishi wa wodi baadhi yao kutoka kaunti ya Kisii ni ishara tosha kwamba Fred Matiang'i ametosha kuchaguliwa kuwa rais katika taifa la Kenya? Utaniandikia katika sehemu ya maoni. Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, ndipo natia kikomo katika uchanganuzi wa masuala ya kisiasa. Tukutane katika kanda ambayo nitatengeneza hapo baadaye. If you have not subscribed, I'm requesting you to consider subscribing by hitting the subscribe button that is down here. Once you are done, remember to turn on the notification bell that is against the subscribe button so that the moment we produce any video clip, you'll be notified automatically by YouTube that Omokenya TV has uploaded a new video clip to watch. Remember to share our content always to have WhatsApp groups and even on Facebook. That is the only way we can continue building this channel of ours, Omokenya TV. Let's meet in the next video. Be blessed. Bye bye for now.